Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo katika ulimwengu wa kidigitali, ni katika kijiji kata ya Nshamba wilayani Muleba katika mkoa huu wa Kagera. Mpenzi mtazamaji, ni barabara ya Mushuti katika kata ya Nshamba wilayani Muleba mkoani Kagera. Viongozi wa taasisi ya iTravel waliwasili usiku wa jana, ambapo mbele yangu hapa naye kiongozi kati wa mji huu wa Muleba kata ya Nshamba, ambapo atajitambulisha kwa kuwa hii ni alfajiri baada ya swala, engetoa ratiba ya ujumbe huu wa taasisi ya iTravel hapa katika kata ya Nshamba wilayani Muleba.
Naam, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Ali bin Jafar ambaye ndiye mudiri wa taasisi Al-Furqan katika maeneo yetu ya Nshamba. Tunamshukuru Allah tumewapokea wageni wetu na alhamdulillah kwa siku ya leo ya Ijumaa, ratiba yetu baada ya swala ya Ijumaa tutakuwa na muhadhara mpaka majira ya swala la asiri, na baada ya asiri tutapumzika kidogo, kisha baada dhalika, baada ya swala la maghribi tutakuwa na muhadhara tena. Insha Allah, Allah akituwafikisha, ratiba yetu bado itakuwa inaendelea siku ya kesho, ambapo kesho tutapata kufanya ziara katika baadhi ya vituo vilivyopo jirani na mazingira tuliyopo, na muda wa mchana Allah akituwafikisha tutakuwa na muhadhara mkubwa wa kina mama. Kwa hiyo inshallah ratiba yetu kutokana na ugeni tulionao itakuwa katika nidhamu na utaratibu kama huu ambao tumeueleza inshallah.
Ujio wa ugeni huu wakazi hapa Nshamba wilayani Muleba wameupokeaje?
Alhamdulillah, Waislamu wa Nshamba wana furaha kubwa. Nadhani unaweza ukaona katika swala la fajiri dalili zinaonyesha kwamba utulivu waliokuwa nao ni ishara inayoashiria kwamba watu wanatamani ugeni huu kuendelea kuwa nao katika mazingira haya inshallah.
Mkoa wa Kagera umekuwa miongoni mwa mikoa ambayo inatoa mahujaji wengi sana. Siri yake ni nini?
Siri iliyopo ni kwamba watu wa mkoa wa Kagera wanajitambua kutokana na elimu ambayo wanapewa na mashehe wao. Naweza nikasema juhudi kubwa inatokana na elimu inayotolewa kutokana na kazi kubwa wanayoifanya maduati waliomo ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo nahisi inaweza ikawa ni moja ya chachu, pamoja na kwamba hali inaruhusu, lakini inawezekana watu wakapata uzito, lakini wanapoelimishwa basi inakuwa ni fursa ya watu kujitambua.
Sheikh Suleiman Bano, umemsikia imamu, miongoni mwa sababu ni hizo, watu wanaelimishwa. Kwanza unazungumziaje ziara hii ya mkoani Kagera? Toka tumetoka juzi, tumetembea karibuni masaa 20 na kitu, tumefika tayari tuko Nshamba na darasa umetoa asubuhi. Lipi na kumwambia mtazamaji?
La kumwambia mtazamaji, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukata masafa haya, milima tambarare, mpaka tunafika huu mkoa wa Kagera, na hasa kwa jana usiku tuliingia hapa kwenye tarafa ya Nshamba. Kwa kweli mapokezi yalikuwa mazuri mno, tumepokewa vizuri, tumekirimiwa sana na tunaendelea kukirimiwa. Na alichosema kiongozi wetu hapa mwenyeji ni kweli, elimu inahitajika kwa watu ili kuweza kujua wajibu wao. Na bahati nzuri amesema walinganiaji wa ndani wamefanya kazi yao, na sisi tutaunganisha nguvu kwenye hiyo juhudi yao wanaoifanya. Lakini kingine nilichokiona jana, mzee mmoja aliniambia hapa kwamba hata ile wilaya ya Muleba imezalika hapa. Hapa kuna wazee, kuna watu wenye asili kabisa kindakindaki. Lakini pia nilichokiona kingine, hata watu namna ya masuala ya kiuchumi wako vizuri. Wako vizuri maanake wanajituma kwa juhudi na maarifa.
Huku tunaenda
Uzalishaji ni mzuri, na penye uzalishaji mzuri, penye kujituma kwa juhudi na maarifa, ikijumuika na imani ya dini yake mtu, ikijumuika na elimu ya uwajibu wa hija, tunaamini kuwa hilo linaweza likafanya watu wakabili na waipokee ibada ya hija. Na ndio maana tuna matumaini makubwa kwamba huenda ndugu Waislamu watahamasika kujua wajibu wao wa kutekeleza ibada ya hija, na hasa kwenye mkoa huu wa Kagera ambao una Waislamu wanaojitambua.
Waislamu wanaojithamini, Waislamu wanaoheshimu na kujali dini yao ya Uislamu.
Sheikh Jafar, tupe habari, inasemekana baada ya ziara hii unaelekea,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni kweli baada ya ziara hii na lazimika insha Allah tarehe 17 kutoka katika Tanzania hii kuelekea Maka kwa ajili ya kuwapeleka watu wa umra kwa ajili ya kwenda kufanya umra, kwa sababu iTravel imeweka ratiba yake ya umra takriban miezi 6 yote mpaka mwezi wa tatu au wa pili. Kwa maana hiyo nitatoka hapa baada ya ziara hii kurudi Dar es Salaam ili kuungana na watu wa umra kwenda zetu Maka inshallah kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra.
una lipi la kuizungumzia hii ziara?
Ziara yetu kwa kweli ni ziara endelevu, kwa sababu ni kila mwaka sisi tunaazimia kama iTravel kwa ajili ya kuhamasisha ibada ya hija, na siku zote na kila mwaka lazima tuanzie mkoa huu wa Kagera, kwa sababu ni mkoa ambao kama walivyosema wenzangu ni mkoa wenye mahujaji wengi, lakini pia ni watu ambao ni wepesi kuelimika kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa maana hiyo tumeanza ziara yetu mkoa wa Kagera na wilaya zake na vijiji vyake, kama leo tuko na Nshamba hapa kwa ajili ya kuifikisha dawa ya ibada ya hija, na tunaamini inshallah kwa uwezo wa Allah kuungana na wenyeji wetu, basi inshallah tutaweza kuifikisha dawa hii ya hija na kuhakikisha kwamba mahujaji wanaelimika kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija katika mwaka wa 2026. Kikubwa tunachowaomba Waislamu wa Tanzania na hata waliokuwa nje ya Tanzania, kwa sababu sisi tayari mwaka hija iliyopita tulienda na watu kutoka Uingereza, wengine kutoka Dubai na maeneo mengine, lakini tunawaambia kwamba wajitahidi kuwahi haraka sana, kwa sababu utaratibu wa ibada ya hija mwaka hija iliyopita na hiyo inayokuja imebadilika. Sasa tunawaomba, kwa sababu sasa hivi kila taasisi wameambiwa watoe kota yao, kama atapeleka watu 50, 100, 200, na sisi tutapeleka watu 100, maana yake tushaweka. Maana sisi tukikamilisha watu 100, maana yake tumefunga milango. Pengine mtu alikuwa na mapenzi ndio na travel, lakini atakuja tunamwambia tumeshajaza, hakuna tena nafasi. Kwa hiyo tunachowaomba mahujaji waje kwa wingi kujiandikisha katika kampuni yao ya travel, hata kama ni kulipa kidogo kidogo mpaka ikifika 2026 huyu amekamilisha pesa yake na tayari kwa ajili ya kwenda.